Inawezekana uongozi wa WCB Wasafi na Wasafi Media kwa pamoja, katika vitu ambavyo wanajutia ni pale ambapo wameshuhudia bosi wao kuingia kwenye mahusiano na mfanyakazi wake. Hapa nazungumzia mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Ni miongoni mwa mahusiano ambayo yamekuwa yana stori mingi sana tangia yanaanza. Tukizungumzia biashara ya Wasafi Media, unamkumbuka Alia, mmoja kati ya watangazaji ambao walikuwa na thamani kubwa sana katika industry ya media. Na kuna nyakati pia Alia ilikuwa ni moja kati ya mahosti ambao walikuwa namba moja, yani kwenye hizi event nini, ma red carpet, alikuwa anaua kinoma noma. Yani Alia alijitengenezea ufalme wake hivi, lakini sababu ya mahusiano inasemekana akaacha kazi Wasafi. Na of course ilikuwa ni moja kati ya pigo kubwa sana kwa Wasafi Media kuikosa biashara ya Alia. Mambo yamekuwa sawa, hatimaye amerudi kwenye mzigo kama kawa. Lakini kingine pia kwenye record label yake ya WCB Wasafi, yule bimdada anaitwa Doris, sijui unamkumbuka vizuri. Licha ya kuwa meneja, inasemekana kulikuwa kuna viashiria vya mahusiano kati ya meneja na Diamond Platnumz. Zuchu akasanua mchongo na akampiga chini meneja. Na hakumpiga chini meneja pekee, meneja aliondoka na kundi kubwa la madansa ambao walikuwa na nguvu kubwa sana pale WCB Wasafi. Tumeshuhudia madansa nguri wakitoka pale WCB Wasafi na sasa wakifanya kazi na wasanii wengine tofauti na Wasafi ambao kwa upande fulani ni kama wapinzani wa Wasafi. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo sisi tunayafahamu. Vipi ambayo hatuyafahamu yako ndani huko? Yanazungumzwa nini? Ni nini kinaathirika zaidi kwenye hizi biashara za WCB Wasafi na Wasafi Media, huku chanzo kikiwa ni mahusiano kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Tumeshuhudia saizi moja kati ya story kubwa ambayo ina trending ni Zuchu kwenda kuishtaki Wasafi Media kwa sababu moja tu, kwamba inamchafulia jina lake, inamtengenezea mazingira ajihisi kama anafanyiwa ukatili hivi kutokana na maudhui ambayo Wasafi Media wamekuwa wakiyatoa hususan katika kipindi cha Mashamsham, huku akimtag Juma Lokole kama moja kati ya watu ambao kama amekuwa akimshambulia sana hivi kwenye mahusiano. Lakini mimi namkumbusha tu Zuchu, yeye ndo alioanza kutangaza kwenye jukwaa kwamba angetamani kuolewa na Diamond Platnumz. Haikuishia hapo, akaja kwenye kurasa zake za social media akinadi sana na akiomba raia wamuelewe kwamba yeye anatamani sana kuolewa na Diamond Platnumz. Haikuishia hapo, wakati wa interview tofauti tofauti na hususan interview katika kituo hicho hicho ambacho anakishtaki cha Wasafi Media na katika kipindi hicho hicho cha Mashamshamu ambacho amekitagi kama kipindi ambacho kimekuwa kikimkandamiza, alizungumza pia na kusema kwamba yeye anatamani sana Diamond Platnumz amuoe leo kesho. Kilichofanyika na kinachofanyika na Wasafi Media ni mwendelezo kama chombo cha habari, lakini Zuchu huenda hahitaji mpingamizi yoyote ambaye anampinga, na huenda kwa sababu yeye ana date na bosi wa Wasafi Media alitamani na alitarajia labda chochote ambacho kitaongeleka au chochote ambacho ataongea yeye kama yeye, basi Wasafi Media wote watakuwa upande wake, lakini imekuwa ni tofauti sana. Wasafi Media wamesimama kama chombo cha habari wakibalance story, haijalishi ni story ya bosi ama ya mpenzi wa bosi, kitu ambacho kwa Zuchu ameona ni tofauti sana. Lakini Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao ni wanoma kabisa. Noma kabisa, yani katika wasanii noma kabisa Zuchu yuko pale. Tumeshuhudia takwimu mbalimbali zikitoka, Zuchu yupo top 10. Lakini hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara kwa mara kwa upande wake huenda hakina afya katika ukuaji wa muziki wake. Ni wakati ambao Peace and Money imetoka, album bora kabisa kwa mwaka 2024 2025. Ni wakati ambao mimi naamini promotion ya album ndio kitu pekee ambacho Zuchu angetakiwa kukifanya. Lakini hizi scandal za kila wakati kama zinakuwa hazina afya katika ukuaji wake wa muziki, na hususan wakati huu ambao tunamwangalia kama moja kati ya wasanii ambao inabidi waende katika anga ya kimataifa. Mimi naamini kabisa Juma Lokole anaubeba mzigo ambao hakustahili kabisa kuubeba. Chanzo cha hayo yote ni mwenyewe Zuchu. Shaelewa eh? Kinachofanyika na Zuchu ni kutafuta huruma kwa jamii, na amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana. Na binafsi naitazama kwa njia mbaya sana, hususan kuua career yake ya muziki. Itafika time watu watamchoka kila siku kuzungumzia mahusiano mahusiano na kushindwa kuzingatia zaidi muziki wake.
Leo Zuchu ametangaza kwenda kuishtaki Media House ambayo ni ya nyumbani, ambayo imemtambulisha, ambayo imemlea na ambayo inamkuza. Leo Zuchu amefuta utambulisho kwamba yeye ni msanii official kutoka WCB Wasafi. Sababu yote hiyo ni mapenzi. Na hapa ndipo ambapo tunaamini hadithi za wahenga kwamba haya mapenzi bana ni kitovu cha uzembe wewe. Bana, mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga. Mapenzi na kazi tuachie wazungu. Sisi tuchague moja tu. Kama tunapiga mapenzi fresh, kama tunapiga kazi fresh.